Tunakutana tena kwenye E-News ya EastAfricaTV kwenye wiki nyingine, kati tunapeana habari za burudani kutoka Bongo na sehemu tofauti duniani, right?
Yeah. Yes, I'm back.
Yes, you're back.
Yes, I'm back. Nikiwa vizuri, afya njema na nini na nini. Bwana, karibu sana kwenye E-News kupitia EastAfricaTV. E bwana, weekend design kama haikuwa nzuri sana Sam, right?
Shurari, of course, Tanzania naweza kasema kwamba tumekumbwa na msiba mkubwa wa kupoteza wanafunzi 32, walimu wawili pamoja na dereva mmoja. Kupitia E-News ya EastAfricaTV baadaye kwenye KKM tutakuonyesha jinsi gani wasanii na watu maarufu Tanzania wamereact juu ya msiba huu. Of course kwenye E-News pia leo tuko na story kutoka kwa H Baba ambaye anafunguka juu ya ukimya katika muziki wake,
Yaani neno wasanii wengi alipo, wanamuziki feki ndio wengi, sio wasanii.
Yes.
lakini pia Dogo Janja naye anampa mashavu ya kutosha Harmorapa.
I'm a rapper.
Ukiangalia kama tukio la kutolewa bastola, yeye alienda pale akakimbia, hamna mtu anaweza kukaa mbele ya mashine. Watu akaichukulia ile kama kiki, anaenda hamna.
Waga mimi siku zote nasemaje kwamba kiki waga zinanifuata. Mimi sizitafuti kiki wala siziandai kiki.
Kama ambavyo nimekwambia kwenye KKM tunaangalia basically post za msiba wa hawa wanafunzi kutoka Arusha pamoja na walimu na dereva ambaye amepoteza maisha kwenye ajali hii, si ndio?
Yes, bwana, kama ulikuwa haufahamu ni kwamba tu ajali ilitokea siku ya Jumamosi majira ya saa 3 asubuhi ambapo wanafunzi hao walikuwa wanaenda kwenye shule nyingine ambao walikuwa wanaenda kufanya mitihani ya ile mitihani ya ujirani mwema, right? Lakini walipokuwa njiani, maskini ya Mungu, gari likapinduka likaingia kama kwenye kilima fulani hivi kwa chini, alafu wanafunzi 32 wakapoteza maisha, walimu wawili pamoja na dereva mmoja.
Ndio.
Lakini pia wasanii wengi waliweza kuguswa sana na msiba huo, wakaandika posti nyingi sana on Instagram wakiwa wanaelezea
Yes, it was on Instagram, on Twitter, on Facebook. Wasanii walikuja pamoja na kutoa pole of course na kuwafariji wale wote ambao wameguswa na msiba huu kupitia E-News katika KKM. Tunazo posti zao kama ambavyo unaona hapo.
Tunatoa salamu za pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na walimu wa shule ya Lucky Vincent kufuatia vifo vya wanafunzi, walimu na dereva katika ajali iliyotokea tarehe 6 mwezi wa 5 2017 wilayani Karatu mkoani Arusha. Tunaungana na Watanzania wote kumwomba Mungu faraja kwa familia za wafiwa katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Wapumzike kwa amani.
Asante sana kwa kweli ambao endelea kuifuatilia E-News. Fahamu tu kwamba tuko na Coca-Cola muda huu. Tunathubutu kusema kwamba hatukamatiki na wala hatushikiki when we rolling with Coca-Cola.
wala tushikiki tukiwa na Coca-Cola.
So endelea kusimuka na Coca-Cola kwenye E-News Shortback leo. Tuko na producer Pharrell Williams.
Yes.
Pharrell Williams one time alifunguliwa kesi yeye pamoja na Robin Thicke na T.I. juu ya sample ya rekodi ya Marvin Gaye ambao waliitumia kwenye ngoma yao ya Blurred Lines. Leo tunaangalia story hiyo na kurudi nyuma katika E-News Shortback tuangalie jinsi gani Pharrell aliweza kudeal na kesi hii ya kusample rekodi ya Marvin Gaye.
Hii ni E-News Short Back. Mei 8 mwaka 2015, Pharrell Williams na Robin Thicke walitoa tamko la kukata rufaa juu ya hukumu ya kesi yao ya kusample wimbo Marvin Gaye bila ya ruhusa. Hii ni baada ya kuachia hit song ya Blurred Lines. Pharrell Williams ni moja kati ya maprodusa wa muziki wenye heshima kubwa zaidi duniani. Alibatizwa AKA ya The Immortal, yaani asiyekufa, kutokana na kuwa na mwonekano usiozeeka kabisa. Akiwa na miaka 44 sasa, bado anaonekana kama mwenye miaka 20.
Alizaliwa April 5 mwaka 1973. Pharrell ni mmoja kati ya maprodusa waliofanya kazi na wasanii wakubwa wengi zaidi Marekani. Mwaka 2003, asilimia 43 ya miziki iliyokuwa ikifanya vizuri katika media ilitengenezwa na Pharrell Williams. And guess what? Mara nyingi Pharrell huandika ngoma zake akiwa bafuni au kwenye ndege na huandika kwa spidi ya ajabu. Mara moja aliwahi kushuhudiwa akiandika nyimbo nzima kwa dakika 5 tu. Frontin ndio ngoma iliyomtambulisha katika muziki mwaka 2003 na albamu yake ya pili Girl ilimpa heshima zaidi baada ya kuachia mega hit song Happy.
Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuangalia hii news kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi bwana ni time ya mastori ya town. Na leo tunaanza na mtu mzima H Baba. Kulikuwa kuna ukimya mrefu sana ambaye ameonyesha H Baba sasa hivi kwenye muziki wake. Wakati watu wakawa wanasema kwamba inawezekana kwamba mchizi amefulia au ndio kwamba ameachana na baby mama ndio maana amekuwa kimya sana kwenye muziki.
Yes.
What's going on?
Of course kama ambavyo wanafanya wasanii wengine wa kimataifa, wana take a break kutoka kwenye mziki na kufanya maisha na baadaye anarudi. The same thing H Baba anasema kwamba kimemtokea kwake, yeye kama msanii anabidi apotee kidogo au apumzike. Tumsikilize H Baba, najua umemiss kwenye TV yako.
Sijaona single yako siku za karibuni, sijaona wimbo wako, sijaona kolabo.
Hapana, unajua yani kwa kitu kimoja kwamba hivi mfanyakazi anafanya kazi lakini anaomba likizo. Akienda likizo, je, kaacha kazi?
Hajaacha kazi.
Sasa nimefanya mziki miaka 15, sikuwahi kupumzika wala kupumzisha akili. Na mwanamuziki yote kwanza, hata hapo nilifanya kosa. Unatakiwa unapofanya kitu kizuri upumzike, urelax kwanza, kichwa kitulie, kitengeneze kitu kingine. Angalia ngoma zinazotoka. Mimi mtu anaweza kaniambia sasa hivi H Baba mbona kimya? Takuuliza wimbo gani unafanya vizuri?
Nyimbo nyingi, tuseme waone akina Alikiba, Diamond.
Sio kuwaona, nimekuuliza wimbo gani unaofanya vizuri.
Nyingi sana zimeachiwa hapa.
Sasa nyingi ziko wapi?
Muziki.
Yani hujanielewa. Yani nyimbo nyingi zipo nzuri. Zimefanya nini? Unajua wewe unaweza kusikia wimbo tu kasema wimbo, yani wimbo ambao haudumu, wimbo ambao unakaa mwezi mmoja. Sio wimbo kwangu mimi. Kwa sababu yule msanii hafaidiki na kile kitu anachokifanya. Sasa ndani ya mwezi mmoja, mwezi akatoa tena hit nyingine. Wewe hapo utakuwa unafanya nini?
Kwa sababu wasanii ni wengi siku hizi tofauti na nyinyi.
Wasanii sio wengi.
Tatizo ni nini sasa?
No, yani wasanii sio wengi. Wala mtu asije kudanganya. Wasanii sio wengi, ila wanamuziki feki ndio wengi. Sio wasanii wengi, wanamuziki feki ndio wengi, sio wasanii wengi.
Nasema?
Yaani neno wasanii wengi alipo, wanamuziki feki ndio wengi, sio wasanii.
Kwa hiyo sasa hivi H Baba anasubiri hawa feki wapite alafu arudi.
Ushaelewa? Hapana, mi nipo kwenye game, lakini pia unajua uangalie wenzio kitu unachokifanya. Najifunza kupitia wasanii wenzangu. Msanii yoyote anaishi huku akiwa na biashara zake. Ushaelewa? Huwezi kuishi bila biashara hata siku moja katika maisha ya sanaa. Mtu asije kudanganya. Mwanamuziki yoyote ana biashara zake, ndio maana anazidi kuwepo. Huwezi kuishi kwa kutegemea biashara za uongo uongo za muziki na kudanganya watu. Sio biashara, sababu aibu utaipata wewe. Yaani dadangu, mimi nikwambia kitu kimoja. Hii sanaa watu wanachukulia juu juu. Leo mtu Insta sijui ataposti uongo fulani sijui hivi na hivi, lakini mwisho wa siku utaibika wewe mwenyewe. Hata kuwepo H Baba wala hata kuwepo nani. Maisha ni wewe mwenyewe. Ushaelewa? Maamuzi ni wewe. Yaani jichukulie wewe, mimi ni fulani, mimi nishajibrand. Nitengeneze kitu gani ili niweze kuishi na kuendelea kuwepo. Watu wanajua H Baba kakaa kimya. Nimekaa kimya kwa sababu gani? Mtu ajui. Kwa nini usijiulize? Yaani kwenye akili zako kwamba huyu bwana kakaa kimya, kwa nini kakaa kimya? Wewe unawaza mziki tu. Hapana, muulize huyo mtu anakaa kimya kwa sababu gani? Mimi najiandaa sasa hivi. Kuna saa zinatengenezwa sasa hivi zinaitwa H Baba zinakuja. Kuna vitu vinakuja vingi kuhusu H Baba. Mimi sikurupuki.
Brand yako ni kubwa.
Mimi brand yangu sio kubwa, ila mimi na akili nyingi. Alafu mimi sikopi, mimi siigi. Ndio maana kuna mwingine sasa hivi baada mwingine sijui nasikia pipi zimetoka na mwingine atakuja atasema kitu fulani kimetoka. Ni vitu vya kawaida na ni ushindani katika biashara. Tushaelewa? Mimi nawaza vitu vingi sana. Kama unakumbuka mimi nishaleta simu zangu zinaitwa H Baba. Zimefika airport pale zilipigwa stop. Sikutetereka, nilikaa chini nikaamua tena nikatulia. Japo amenilostisha kwa sababu mtu akikulostisha sasa hivi zaidi ya milioni 40 ni kwamba kakurudisha nyuma. Ushaelewa? Sikupiga kelele, nirudi nyuma nikajipanga upya, nikaona basi ngoja nifanye vitu vingine. Kwa hiyo mimi nipo na biashara zangu nafanya, lakini mziki unanitegemea mimi, sio mimi nautegemea mziki.
Oh yes, Dogo Janja bwana ni mmoja kati ya wasanii ambaye kwa sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba eti yeye ndio anayepigilia pamba au ndio anayejua kuvaa na kupendeza zaidi kuliko wasanii wengine wote. Wanasema kwamba wasanii wengine eti wanavaa kikongo.
Of course, Dogo Janja amefunguka hivyo of course kwenye E-News ya EastAfricaTV leo. Anajipya homeboy, anampa mashavu ya kutosha Harmorapa, miongoni mwa wasanii ambaye amewahi pia kutrend kinoma zaidi ya miezi mitatu hapa Bongo kutokana na vituko tofauti ambavyo alikuwa anavifanya kwenye mitandao ya kijamii pamoja na rekodi zake.
Wow.
Dogo Janja anasema kwamba Harmorapa amejaribu na amefanikiwa, pamoja na kupondwa na kukutana na vikwazo vingi, ameweza kupenyeza na kuhakikisha kwamba mziki wake unasikika, lakini pia jina lake nalo linakuwa kubwa.
Kitendo vikwazo vingi.
Tumsikilize na tumtazame Dogo Janja kwenye E-News ya EastAfricaTV.
So hivyo tu, hata kwenye simu yangu hapa nyimbo ya Harmorapa ipo. Yaani Harmorapa ni mtu ambaye mimi nimetokea kumkubali, yani mimi kama mimi. Ndio maana hata mimi kwenye simu yangu huyu hapa Harmorapa kiboko wa mabishi, si huyu? Hey, yani, ni mtu ambaye ameonyesha uthubutu kujaribu na yani step ambayo ameenda ndo kitu ambacho mimi kimenifanya nimkubali zaidi ya Harmorapa. Alianza nyimbo ya kwanza watu wakamkatisha tamaa, vunja moyo, lakini hakuvunjika moyo. Dude la pili akajaribu afa likawa kali. Kwa hiyo mimi nikasema huyu anahitaji vitu vichache tu, vitu vitatu vya kuongezeka. Ni mtu ambaye anaonekana na moyo wa uthubutu na moyo wa kupenda kujifunza zaidi. Yeah.
Wasanii wengine wengi ambao mimi nimekutana nao hawajamkubali kabisa, wanadai huyu jamaa anachukua kiki za watu nini, anajikikisha na ngoma zake, hana kipaji, amepokea disi nyingi sana, hana muonekano, kakomaa, story kaa hizo. So amepokea disi nyingi kutoka kwa wasanii ambao hao hao walitakiwa kumsupport. Imekuwaje umekuwa upande tofauti na wasanii wenzako?
Siku zote mimi niko nasimama katika kitu ambacho kile nakiamini. Unajua Harmorapa tuseme sio kwamba ni mtu ambaye anabebwa, tuseme sio kwamba ni mtu ambaye anapenda kiki. Ila wao wenyewe ndo wanamfanya kituko ili azidi kuonekana kiki. Ukiangalia kama tukio la kutolewa bastola, yeye alienda pale akakimbia, hamna mtu anaweza kukaa mbele ya mashine. Watu wakaichukulia ile kama kiki, anaenda hamna. Yaani Harmorapa ni mtu ambaye anajaribu. Yeah, mimi namkubali sana na atafika mbali.
Kitendo ambacho mimi sikukitegemea kabisa ni pale Dogo Janja alipomsifia Harmorapa. Unajua Harmorapa amekuwa amepitia katika vikwazo vingi sana. Watu wengi sana walikuwa hawamkubali. Pia kuna wasanii pia ambao walikuwa hawamkubali na walikuwa wanaonyesha wazi kabisa kwamba mchizi anazingua.
Hatumkubali mshikaji.
Yeah.
Ila mwisho siku of course Harmorapa baada ya kusikia mashavu kutoka Dogo Janja, naye pia Harmorapa alikuwa na yake ya kusema na yamesemea kwenye E-News leo.
Kama namuona anapo smile.
Anapenda, afu nimefurahi kusikia hivyo. Unaona, kwa sababu kuna baadhi pia wasanii ambao labda hawanikubali mimi, ila yeye ameonyesha kunikubali, kunielewa jinsi ninavyo hustle na hangaika, kwa sababu anajua labda kuna baadhi ya wasanii wamebebwa, unajua, ila kwa sababu amefika hapo alipofika, anaona Harmorapa nini, unajua zile, kumbe anajua kwamba mimi na hustle, kwamba Dogo Janja ameona kwamba mimi na hustle na anakubali nini ninachokifanya, harakati zangu, unaona. Kwa hiyo tu mimi na appreciate sana, Mungu amsaidie, tuendelee kusapotiana, unaona. Kama ana ngoma yangu pia nashukuru kusikia kwa hilo, kwa endelee kunisupport kwa sababu pia hata mimi nafanya mziki na mziki mzuri, na kazi zangu mimi ndio zitakuja kuwanyoosha wale ambao bado mpaka sasa hawanikubali, ila kazi ndio itakuja kuongea na kuwanyoosha na kuwatuliza maneno yao. Huaga mimi siku zote nasemaje kwamba kiki huaga zinanifuata. Mimi sizitafuti kiki wala siziandai kiki. Ila watu wanajua kwamba mimi naziandaa kiki au nazitafuta kiki, unaona? Kwa hiyo issue kwamba tu itategemea attention gani ambayo naweza nikaja nikaiweka mbele baada ya kuachia nundo. Vitu ambavyo vimeongezeka kwangu, kwanza moja ni ile heshima, unaona? Kwa sababu mtu alikuwa anakuchukulia poa, anakuchukulia kawaida, Harmorapa nani, Harmorapa nani, ila baada ya kutoa kibao kwa mabisho na kuona harakati zangu hizi, unaona, mtu kwa mbele ameniheshimu zaidi, unaona, afu ameelewa ninachokifanya. Pia na vitu ambavyo navimisi ambavyo nilikuwa navifanyaga nyuma, unajua maisha fulani yale ya mtaani yale pale kukutana na washikaji nini napiga piga story, unaona? Yeah, ni vitu kama hivyo. Ila sasa hizi ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo hata zile makundi makundi na kwa tumekaa pembeni kwanza, tunaangalia kazi na issue zingine, kwa sababu tunakuwa na mambo mengi ya kufanya.
Kwa hiyo huna muda sasa hivi wa kwenda mtaani.
Yeah, muda kweli sina kiukweli, ila kwamba sometimes tu natokea kumisi washikaji fulani mtaani kwangu nini, unajua.
Na siku Harmorapa utasimama kwa ajili ya Tanzania.
Yeah. Ipo siku, yani ipo siku nitasimama kwa ajili ya Tanzania, na bado saizi nasimama kwa ajili ya Tanzania.
Namaanisha utakuwa umeshikilia muziki wa Bongo Flava wa Tanzania.
Tena sana, ni kwa sababu hayo ndio malengo makubwa yani, unaona? Hayo ndio malengo yangu, kushikilia muziki wa Tanzania, kuhakikisha na mimi Harmorapa siku moja nakuwa namba moja. Yeah.
Siku moja nakuwa namba moja kwenye muziki wa Tanzania, nahakikisha hicho.
Ni time for your favorite segment on TV right now, Cheche, right?
Cheche, yes. Na leo tuko na director wa video nchini Tanzania hapa, namzungumzia Nicholas, right?
Shura Nicholas bana ni miongoni mwa directors ambao ni wabunifu, wana idea tofauti katika kutengeneza video zao, na idea zao sometimes zikawa zina gharama, lakini kusema kweli sometimes idea zake zinakuwa affordable. Msanii anaweza akazilipia afa akapata video ambayo iko tofauti. Ukikumbuka video ya Shika Adabu Yako ya Nay wa Mitego, utagundua kwamba ni video ambayo alifanya pembeni ya bahari, alikuwa ni waliweka ofisi afu pembeni ya bahari ikawa ina mafaili, afu yao mafaili ya watu anapewa Nay wa Mitego, anawaongelea hawa watu, akamweka Stan Bakora pale akawa ndo kama sekretari wa Nay wa Mitego.
Yes. Wow.
Umeshaelewa? So ilikuwa ni video ambayo ilikuwa ni tofauti katika video ambazo zimeshawahi kutengenezwa Bongo, na ideas tofauti alafu low budget.
Kwa ni maarufu kwa kutengenezwa video fulani video unique.
So for that nampa salute Nicholas. Tunaye leo kwenye Cheche, tumeingia mtaani kwake kama mtu maarufu kuzungumza na watu ambao anaishi nao.
Tumeenda anaishije mtaani kwake. Pia mtaani anafanyaga vitu fulani hivi unique unique, low budget.
Anatoa video za bure, unaona anarekodi watu bila sababu mtaani kwake na issue zingine kaa hizo. So tumeingia na kufuatilia kwenye Cheche.
Naishi Sinza Kumekucha. Mtu wetu maarufu katika mtaa huu ni Nicholas. Tushazoea kumuita Nicholas Director, but watu wengi hawamjui kama ni director. Sisi tunaokaa naye karibu ndio tunaweza tukajua kwamba ni director.
Ni mtu ambaye yuko peace, yani kwa kila jambo. Yani anapenda kufanya vitu na watu, sio mtu wa kipekee.
Kwenye kazi zake yuko vizuri, kwenye kazi zake yuko vizuri kwenye kazi, na ana mapungufu kidogo kama binadamu.
Haonekani kabisa hapa mtaani, kwa anakuja mara moja moja tu hatumuoni.
Anaweza akaja mtaani ukamuona siku mbili akapita. Unajua usipomuona mtu siku nyingi unatakiwa ukipita kidogo umsalimie nini, umeona. Sasa kidogo ndugu yetu hapo anakuwaga anakosea, anaweza akaja akatupita asitusalimie, sijui kama anakuwaga na haraka au ni nini.
Jamaa mmoja yuko cool sana, kama baadhi ya watu wanasema kwamba jamaa anajisikia, lakini sio hivyo. Mimi kwa upande wangu naona kama hajisikii, ila yuko poa nini.
Tunachotaka sisi ajichanganye na vijana, atenge muda, tukae wote, tumshauri vitu vingi, tuna vingi vya kuongea na yeye.
Kushirikiana na vijana wenzie ni kitu kizuri, kitu kizuri sana. Hauwezi kujua, unaweza ukapata idea mpya kutoka kwa wao vijana wenzio.
Maybe labda abadilishe awe anafanya intermingle na watu, aongee nao jinsi gani ya kuishi nao hivi ili wajue watamsaidiaje katika hali yake ya udirector.
Bana, asante sana kwao Coca-Cola na mashavu waliotupa kwenye E-News ya EastAfricaTV, wanatupa support kuanzia Monday mpaka Furahi Day. That's how we keep on rolling na Coca-Cola. Endelea kusisimuka na Coca-Cola.
Hatukamatiki wala hatushikiki tukiwa tuna Coca-Cola. Kumbuka kwamba video zako za Hello 5 pamoja na picha, hakikisha mkono wako unaika hivi. I miss you so much guys. So video zako usijali kama umetuma picha, umetuma nini, vyote utaviona kuanzia leo au?
That's how we do it, yo, kwenye Hala 5 E-News EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri. Bye bye until tomorrow.
We out, yo.
Bye. Hello ladies and gentlemen, it's another day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. E bwana, huyu hapa anaitwa Grace Peter, yuko na dogo lake Tobias Peter, wanaangalia E-News EastAfricaTV. Anamalizia kwa kusema tunawapenda wote Hello 5. Mwingine anaitwa Lale Miyuki wa Kimaro, Dar es Salaam, anasema salamu ziende kwa kaka yake Wills Rama Miyuki Zoo baby, Mama Lalet, wote wakiwa Dar es Salaam. Huyu mwingine ameweza kwa kusema hello E-News, naitwa Imrani Kes kutoka Pugu, napenda kutuma salamu kwa baba na mama yangu wote bila kumsahau bibi, na waambia kuwa ukiwa una hela popote Ulaya baba. Haya bwana, Auntie Suzy msalimia Uncle Sam, mwambie na wapenda wote, tunakupenda pia. E bwana, idizeni kama nimemaliza hivi, ila hakikisha unatuma picha zako na video kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. My name is Suzy aka Sorry, bye bye.
E-News.